One Kenya Coalition Council has opted for zoning plan which seeks to have its strongest on the ballot. The council is using polls to make this decision. Most candidates have come out to strongly oppose the decision, which could lock out quite a number of candidates. And our reporter in Nyeri, Clement Masombo, is now here joining us live with views regarding this important decision by the Azimio. It's good to speak with you. Maybe you can tell us what are the residents of Nyeri saying in this regard, Clement.
Good morning, Purity. Of course, in Nyeri County, we have a number of Azimio la Umoja One Kenya candidates who are seeking to be elected on various political positions. And among them is the muchly contested the senatorial seat, where we have the former member of parliament for Mukurweini, that is the Kabando Kabando, of course, vying against Jubilee's Priscilla Nyokabi, who is the former woman representative of Nyeri County. And we have also other contestants in various seats, especially at the member of parliament seats. And of course, we shall be waiting to see who the Azimio la Umoja Council will be settling on for as their flag bearer. But right now, I want to speak to some of the residents here from Nyeri County to get their reactions over the same, how they feel and what the expectations are. Tuanze na wewe ndugu, tuambie jina lako unaitwa nani, alafu hii zoning ya Azimio, wewe kama mkazi wa Nyeri unaichukulia vipi?
Mimi kwa majina naitwa Mathenge na ninaona venye hiyo Azimio inafanya sioni kama ni poa. Kuanza kuwatenga tenga wakati hata unaona wakati umeisha, hakuna mtu anaweza ruka independent. Naona kama wanafinyilia hawa watu. Lakini ni poa kama watachagua Nyokabi ni sawa huko Nyeri, si tutatosheka. Lakini wasipochagua Nyokabi, Kabando ataenda kabisa, atasahaulika. Mimi nasema nitaweza chagua Nyokabi kama watamwacha. Wasipomwacha hiyo maneno naona kama itaharibika kabisa.
Okay, shukran. We, karibia hapa tuzungumze na wewe. Azimio la Umoja wanasema kwamba wanataka kuhakikisha wana mtu mmoja ambaye atakuwa anasalia kwenye debe ili kuhakikisha kwamba wanapata wanaibuka washindi katika viti vingi zaidi hasa katika hapa kaunti ya Nyeri. Wewe unachukuliaje hilo?
Hilo nalichukulia vizuri kulingana na vyenye tuko kila kitu. Unajua kunasemekananga wakati ya sijui inaitwa jina, miti lazima iteleze. Sasa ni wakati ya Azimio, miti already ishateleza. Juu sasa wakifukuza wale watu hakuna wakati watarudi pande yao, juu walikosa kuwapeleka nomination ili mtu wachaguliwe na mtu. Hao ndio walienda na kupoint. Tukiangalia pande ya UDA, UDA hao walienda nomination na ndio unaona hakuna mzozano yoyote. So kwa vile ni miti ya Azimio already ishateleza, tunawaombea tu waendelee hivyo ili tupate ile serikali ambaye Mungu mwenyewe ametuchagulia. Asanteni.
Okay, shukran sana mzee wangu, karibia hapa. We, maoni yako ni gani kuhusu hii mpango mzima wa kufanya zoning, kuchagua yule mgombeaji ambaye anaonekana kuwa na usemi zaidi kutokana ukilinganisha na wenzake?
Hiyo maoni yangu mi nasema hiyo ifai, sababu wale wachaguliwa mbele ndio wanafaa, sababu hao ndio walikuwa na maono ya mbele. Sasa kuleta wengine ni kupiganisha watu kichwa na ni kusumbua hiyo wananchi, kuoneshana hao walikuwa hafai katika hiyo chama. Hata wakiama hiyo chama ni kuoneshana kuna ubaguzi ndani yake, lazima watoke huko, sababu vile wamebaguliwa hakuna siku watapewa heshima katika hiyo. Tena ningesema baada hiyo mambo yote ya kufanya vita, wafikirie hali ya watu vile maisha iko juu sana, kufikiria hali ya kupigana na chama, wafikirie hali ya chakula, sababu ya kupigania watu ati wanasosana sababu ya uongozi. Kwa nini wafikiri hali ya maisha ya watu? Kwa hivyo sasa kuhamisha hiyo watu ni kuoneshana hiyo chama haina manufaa yoyote, sababu inaoneshana ni chama ya ubaguzi.
Okay, shukran. Tumalizie na wewe, unachukuliaje hii mambo ya Azimio kusema kwamba watakuwa wanabaki na mtu mmoja peke yake kwenye debe kati ya wale wagombeaji wote ambao wako chini ya chama cha muungano wa Azimio la Umoja?
Nasema hiyo sio vizuri, sababu sasa wakati umeyoyoma na wakati unakaribia kwa uchaguzi, na wangefanya hiyo kitambo kama vile UDA ilifanya, sababu UDA ilikuja ikachagua watu yake na hawa watu yake bado sasa wakabakia na watu wale watagombea watabakia kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hivyo nasema it is also way traffic, two way traffic, sababu ni advantage tena kwa UDA, sababu hawa wakifukuzwa na waomba wakuja na wafuasi wao wakuja wajaze kikapu ya UDA, kwa hivyo hawatapotea. Kwa hivyo ni vizuri wacha hiyo ODM Iwafukuze ili wakuje kwa UDA. Na ndio nasema wakibakia, naona kama gavana wa hapa kwetu tunamheshimu sana, na kuna kazi kidogo ambayo amefanya na ile ingine hajatimiza. Kwa mfano, hebu niseme tu kwa ufupi, hospitali hii unaenda kwa health center hii huwezi ukapata hata bandage ya kufuga mtu. Unaenda kwa pharmacy unanunua, alafu unaenda health center kuonyesha hakuna mambo ya matibabu iko sawa. Ukiona hivyo ujue general vile iko. General hata madawa hakuna, utibabu hakuna, hakuna x-ray ziko, unaambiwa uende nje. Sasa hata imechidwa na hospitali ya kibinafsi kama Mathari. Ya pili ni mambo ya maji. Maji hapa, tarifu za maji zimeenda juu sana.
Lakini sasa tubakie kwenye mada yetu kuhusu Azimio la Umoja kufanya ile kitu ambayo inaitwa kwa kimombo zoning. Wewe unaona itakuwa sawa ama haitakuwa sawa?
Haitakuwa sawa sababu sasa imepoteza wakati ya watu wale wagombeaji, na haifai sababu hao watu wameexpend pesa nyingi, na sijui kama watakubali kuwarudishia pesa zile wametumia kwa kampeni zao ama itakuwaje. Kwa hivyo wanafinya hawa watu mpaka hata wana familia zao, hiyo pesa wangetumia kwa njia nyingine, na sasa unaona wanawafinya tu. Hiyo sio chama ya kubainisha naye, afadhali wangekuja UDA kitambo.
Okay, shukran. Right, Purity, there you have it from a section of the residents here in Nyeri County, of course, just giving their reactions as far as the Azimio la Umoja One Kenya zoning is concerned. And of course, we shall also be seeking to speak to some of the politicians who are under the Azimio la Umoja and vying on same political seats, whether they will be taking it or whether they will be remain adamant on insisting that they will go up to the last day. And this is happening only with 41 days remain to the general election. And of course, a number of them are arguing that this is something that could have been done earlier on, other than waiting until now when most of them have invested so heavily in the party, of course, in terms of other resources, time, be it financial, and of course, just campaigning on the ground. But this is a story that we shall be focusing on and keeping our tabs on even as the day goes and bringing it to our viewers in our subsequent bulletins. Purity.
Thank you so much, Clement. And of course, he's been speaking.